Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shine the Poet manze.
Ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
Vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Ijumaa karibu mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba hu buheri wa afya popote ulipo. Ujambo na karibu kwenye taarifa za runinga ya TAS ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, tuko nao mengi ambao tumekuandalia katika meza yetu ya habari. Karibu nikupashe. Nafahamika kama Anthony Ombui Ogechi, ukiniita nami nitaitika. Ungana nami kutoka sasa hadi tamati. Tukianza ni kwamba Rais William Ruto amewarai wawekezaji na wafanyabiashara kutumia nafasi inayotolewa na mkataba wa biashara huru bara Afrika. Rais Ruto amesema kuwa mkataba huo unaondoa vikwazo vya biashara na kufanikisha ukuaji wa uchumi, kando na kutoa nafasi za kuzalisha mali barani. Hata hivyo, rais aliyazungumza haya kwenye kikao cha biashara katika nchi ya Ghana.
The ACFTA agreement is expected to foster industrialization and regional competitiveness through the creation of regional value chains and improved agro-processing and expanded markets for meaningful intra-Africa trade and jobs for the young people, especially of our continent. I commend your relentless efforts in successfully steering the conclusion of Phase 1 and Phase 2 negotiations in trade in goods and services, and I urge you to stay the course and conclude the remaining ones and also oversee their implementation. To ensure effective implementation, Kenya strongly supports the establishment of regional offices and is keen to host the East African Regional Office in Nairobi.
Ni kwamba Wakenya wameomba serikali kuu kuchukua hatua za haraka ili kukomesha mgomo wa madaktari ambao umezidi kulemaza utendakazi katika sekta za afya. Hii ni baada ya wagonjwa wengi kupata kipindi kigumu baada ya kuelekea katika hospitali za kibinafsi kupata matibabu. Hii ni kufuatia mgomo wa madaktari unaoendelea kushuhudiwa nchini. Ni mgomo ambao umechukua takriban mwezi mmoja, huku vuta ni kuvute ikionekana kati ya madaktari na serikali kuu. Madaktari wakishikilia kuwa ni lazima mgomo huu utaendelea kama serikali haitashughulikia matakwa yao. Mgomo huu umechangia kulemaa katika sekta za afya, huku wagonjwa wakilazimika kutafuta suluhu katika hospitali za kibinafsi.
Cha kwanza, wao wenyewe magavana they have taken an oath First of all, they have taken an oath to safeguard the lives and the people of this country. One. Two, they cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambapo kwamba imekuwa signed, ambapo kwamba iko legal right now, ambapo kwamba kutoka 2017 to 2021. Kama yeye mwenyewe governor ameambiwa aregeshe madaktari wake na amepewa court orders, why can't they even follow the court orders?
Haya yanajiri huku hospitali za kibinafsi zikifutilia mbali kupeana huduma zao kupitia mpango wa NHIF. Hatua hii ikifanya wagonjwa kuwa na hofu kufuatia maisha yao.
We are not able to continue with the services that we are giving Kenyans, and it's not a matter of us being not willing to. We are just not able anymore. Most of the services or most of the providers in healthcare, they are SMEs, and SMEs cannot sustain a prolonged credit period. So if you begin to go outside the 90-day period that the NHIF contract provides for, then you begin to have problems because people now are not able.
Wakenya wakiomba serikali kutatua mzozo huu na kurejesha madaktari kazini.
Ya madaktari. For me, sioni, mi ningeuliza serikali, ningewaaji wenye wanaweza washughulikia at least, juu for kuongea ukweli wagonjwa wanateseka. The moment umeenda umeingia kwa hospitali, umeenda umepata hakuna mtu anakushughulikia, unapata kuna venye wagonjwa somehow wanaumia, hakuna mtu wa kumshughulikia. Ningeuliza venye serikali inaweza shughulikia at least chenye wanataka wapewe at least, kama ni mshahara waangaliliwe, kama ni mahitaji yao waangaliliwe, at least ndio tutatue hii shida.
Madaktari wapatiwe haki yao, ndipo waache kutesa wananchi. Juu wananchi wanateseka, wengine wanaaga. Naona. Kwa hivyo mimi chenye naweza sema wapatiwe nini? Haki yao.
Na kulingana na hii mambo na mgomo ya madaktari, mi naonelea it is an issue between the government and the salary venye wanafaa walipe madaktari. So mi naonelea government walipe hawa watu so that wa return kwa kazi. Kulingana na NHIF mi naweza sema ikuwe majorly, ikuwe ina major kwa public hospitals. Juu hata kwa hizi private hospitals wanaitumia vibaya.
Ndiyo maoni ya wananchi kufuatia mgomo wa madaktari ambao unaendelea na kushuhudiwa humu nchini, huku wananchi wakiomba serikali wakaweze kuchukua hatua za haraka kukomesha mgomo ambao unaendelea na kushuhudiwa nchini. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, langu jina ni Anton Ombui Ogechi. Naam, tusalie na taarifa ambayo inaandamana na hiyo ni kwamba katibu wa Wizara ya Afya Mary Muriuki amewataka madaktari kurejea kazini ili kuwapa serikali muda zaidi wa kufanya mazungumzo zaidi na kutafuta suluhu ambayo imesambaratisha shughuli katika maeneo mbalimbali nchini. Akizungumza katika ziara ya siku tatu ya maafisa wa afya, Muriuki amesema kuwa serikali imejaribu kutimiza baadhi ya mabadiliko kwenye mkataba wa mwaka 2017 CBA na kutoa shilingi bilioni 2.4 kufanikisha ajira kwa madaktari kurejea kazini, mazungumzo yakiendelea.
Keep reminding and pleading with the health workers that we are in this together. We are in this together. Yes, they have grievances, and we are saying, yes, we are ready to sit on the table and discuss this. But Rome was never built in a day. We cannot just sit down in 5 minutes and complete all the issues that you have complained about from 2016. To be very fair and sincere, it will take time for us to also agree on a few issues. So let us lighten our spaces. Let us be flexible when we come to the table. I am sure after the court ruling yesterday, again, we will be holding another meeting. And I so hope we will go to the table with clean hearts for the benefit of our great country and for the empathy of the patients, the many patients.
Kikao cha elimu katika bunge la kitaifa kimeeleza malalamiko kuhusu kuchelewesha kwa fedha zinazotengwa kusaidia masomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Kamati hiyo imesisitiza kwamba kuchelewesha kwa fedha hizo kumesababisha kudorora kwa shughuli za elimu katika baadhi ya vyuo vikuu.
Hivyo inatoa wito kwa taasisi husika kuhakikisha kuwa fedha hizo zitatolewa kwa wakati ili kuhakikisha kuwa mchakato wa elimu unaendelea kwa ufanisi.
Kikao cha elimu katika Bunge la Kitaifa kimetoa malalamiko makubwa kuhusu kucheleweshwa kwa fedha zinazotengwa kusaidia masomo ya wanafunzi.
There is a delay in the release of the scholarships amount to the institution and also a delay in the release of HELB amount by the Higher Education Loans Board. That amount has affected the running of our institution, of our universities, and as a committee of education in Parliament, which oversights the Ministry of Education, we shall ensure that that money is released as a matter of urgency.
Kamati hiyo imeeleza kwamba kucheleweshwa kwa fedha hizo kimesababisha kudorora kwa shughuli za elimu katika baadhi ya vyuo vikuu.
Do note that the banding model, where there were four bands in the new funding model, there were four. But currently, we are being made aware of a fifth level, which is now not very clear because that's not what was agreed on, that's not what was communicated to the parliament and also to the institutions.
So the only thing we are appealing to the university, they only have two programs, that is Education Arts and then Faculty of Commerce, which we are asking them now, they have to expand these programs to ensure that they are capturing most students who have need to come to university.
Wanatoa wito kwa taasisi husika kuhakikisha fedha zinazotolewa kwa wakati ili kuzuia kuendelea kwa hali hii isiyofaa katika sekta ya elimu. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Audrey Muthoni.
Kamati ya idara ya Bunge la Kitaifa ya Kilimo imepeleka mialiko kwa Waziri wa Kilimo Mithika Linturi na Katibu Mkuu Paul Rono ili kutoa ushahidi mbele ya kamati Jumatatu ijayo. Wanatarajiwa kutoa ufafanuzi kuhusu jinsi mbolea bandia iliingia katika maduka ya Bodi ya Nafaka na Mazao ya Kitaifa NCPB. Aidha, kamati hiyo itasikiliza kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa NCPB Joseph Kimote na mkurugenzi mtendaji wa huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea ya Kenya Theophilus Mituki kuhusu mbolea ya udanganyifu ndani ya programu ya ruzuku ya mbolea.
Wajumbe wa Bunge la Kitaifa wanazidisha juhudi za kufichua ukweli nyuma ya kashfa ya mbolea bandia kwa kuwaita maafisa wa ngazi za juu kutoka Wizara ya Kilimo.
We are telling the National Cereals and Produce Board, do not delay, because you know, if you follow the supply chain properly, you know, munajua which consignment was brought in by who out of this fertilizer. Musizungushe watu kwa muda mrefu. Let us make sure that the law follows these people so that they are charged in a court of law and prosecuted so that they don't bring messes in the food security area.
Kamati ya idara ya Bunge la Kitaifa ya Kilimo imepeleka mialiko kwa Waziri wa Kilimo Mithika Linturi na Katibu Mkuu Paul Rono ili kutoa ushahidi mbele ya kamati Jumatatu ijayo. Wanatarajiwa kutoa ufafanuzi kuhusu jinsi mbolea bandia iliingia katika maduka ya Bodi ya Nafaka ya Mazao ya Kitaifa.
Kwa mambo ya fertilizer kuna wakora wale ambao wanashindania kandarasi ya supply. So our investigative agencies zinajaribu kuangalia to establish kweli hiyo story tunasikia, sababu mimi haijafika kwangu na sijui.
We are sure, Bwana CS, vile tunakujua you have capacity to ensure that hao watu ambao wanauza fake fertilizer utakomesha wao so that our people get right fertilizer.
Calls for investigations into the fake fertilizer syndicate comes as farmers continue to raise alarm and bemoan loss of money.
Serikali imefunga maeneo ya uchimbaji madini katika kaunti ya Migori kutokana na ugonjwa wa maji chafu ambao umeathiri wafanyikazi wa wanaoishi karibu. Hata hivyo, wanyama watano wameripotiwa kufariki kufuatia kisa hicho, huku Milanei na maelezo zaidi.
Watu sita wamelazwa hospitalini huku wanyama watano wakiripotiwa kufariki baada ya kemikali kuguza maji katika eneo ya Nyatike, kaunti ya Migori.
This facility today on Monday, due to negligence of the proprietor, allowed dangerous chemicals to enter water system, causing deaths of animals. And as we speak now, 6 people are hospitalized in Macalder Sub-County Health Center.
Eneo hilo ya Nyatike liliporomoka siku ya Jumatatu, hivyo kuruhusu sumu hatari kugusana na mfumo wa maji. Akizungumza na mwandishi wa habari, mmoja wa viongozi wa serikali alisema kuwa tukio hilo limesababishwa na uzembe wa mmiliki wa eneo la uchimbaji huo. Alisema baadhi ya maeneo ya uchimbaji madini nchini Kenya hayana mamlaka ya kisheria kutoka kwa ofisi ya serikali.
This is something that we cannot allow as government agencies, because life of people is extremely important than the negligence we are experiencing from investors. We have noted an upsurge of mining operations and activities that have no legal authorizations whatsoever. This is a contravention of the Mining Act 2016. These mining activities have posed great danger to the people of Nyatike, people and their animals, and even security, because the operations have attracted foreigners whose documentations require to be scrutinized.
Huku eneo la uchimbaji ya Nyatike likisalia kufungwa hadi itakapotangazwa tena, serikali imewasihi wawekezaji kuzingatia afya za wafanyikazi wao. Nikiripotia runinga ya TAS, kaunti ya Kiambu, Thika, langu jina ni Hope Idel Vinamei.
Naam, taarifa hiyo inanipea mapumziko mafupi kabla sijarejea na taarifa nyinginezo. Usiende mbali mpenzi mtazamaji.
Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa. Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, niendelee na kukufahamisha kwa kina na utendeti. Tukisonga mbele ni kwamba polisi wanawazuia watu 7 katika eneo la Kikuyu ambao wanashukiwa kuendeleza biashara haramu ya uuzaji wa pombe bila kibali. Hata hivyo, polisi walipata nyumba ambayo biashara hii ilikuwa inaendelezwa. Polisi walipokea habari kutoka kwa wakazi eneo hilo. Tayari uchunguzi umeanzishwa kufuatia kisa hicho.
In a village in a place called Kerwa. So the dealers, the illicit operators are relocating and they're fighting back. But we are determined to make sure that we succeed in this war fight. We are targeting the owners of premises, including landlords who are leasing their premises for these illegal activities. We are targeting all of them and they are being prosecuted. Today, we are looking for one landlord whom we think has been aware of the illegal business that has been going on in their premises.
The key suspect by the name Jerry We are looking for her and we are asking her to surrender immediately.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeendeleza ubomozi wa nyumba kwenye ardhi za serikali zilizonyakuliwa. Ubomozi huo ulifanyika alfajiri ya hapo jana, huku maafisa wa kaunti wakivamia ghafla na kubomoa nyumba eneo hilo. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro, ardhi hiyo ya ekari 7 ilikuwa imetengewa ujenzi wa makao ya makuu ya kaunti hiyo.
Tumeambia walete title deed kwa miaka, wanasema walipata letter of allotment 1994. How many years are those? 30 years later. Wanasema wana title deed, wanazungusha watu na letters of allotment. But that's not the point. Ni kwamba hii shamba ilikuwa shamba ya umma, na nilisema juzi na narudia tena, kila mtu ambaye anajua aliingia shamba ya serikali na amejenga aanze kuhama, kwa sababu we will reclaim all the land which belongs to this county government.
Hili ni jambo ambalo halitakikani kuwa entertained na litakikana likome.
Na tunataka likome hapa Kilifi.
Na cha kushangaza watu wengine, umepewa notice, si utoe vitu zako, unasubiri mpaka ile siku tinga limekuja linatoa vitu zake, alafu unaanza kulia kupiga kelele.
Kuna delay. Ndio sema tumeonewa.
Yamaneni, inatakikana tuheshimu vitu za serikali.
Tumepata hii nini hapa ya kuvunja. Hawa watu walikuwa wanavunjiwa, walipewa notice kutoka kitambo, lakini hao wenyewe ndio wamedharau. Na sisi tunasupport serikali venye imefanya. Maana hapa kuna viwanja, watu wamegrabu viwanja vya serikali. Na hichi kiwanja kimojawapo kilikuwa ni kiwanja cha serikali. Hawa watu wamegrabu, wamefanya kazi hapa, wamekuja wakachukua hii sehemu. Na hii sehemu venye Mung'aro sasa ametung'arishia, sisi tunashukuru na tunataka mradi wa serikali uje hapa.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amewatetea askari wa Kanjo katika kaunti hiyo ya Nairobi. Sakaja ametoa onyo kali kwa raia wa Nairobi kutowadhulumu maafisa wa idara ya ukaguzi ambao pia wanajulikana kama askari wa Kanjo. Kulingana na Sakaja, watu watakaokiuka sheria pia kupiga picha au kuchukua video watakabiliwa vikali.
We have had cases in the recent past where certain quarters have taken advantage of our new stance. We have had unfortunate incidents where some of our officers have been attacked in the line of duty. Members, this is unacceptable. We will not tolerate this. We must let our enforcement officers do their work. Obstruction of government officers fulfilling their mandate is a crime punishable by law and will be dealt with firmly. The people of Nairobi affirmed their desire for a city of order. Order will be maintained. To set the record straight, members, and to be clear, there is no problem whatsoever in recording officers as they perform their duties. If anything, it leads to increased accountability. You can even shoot a movie if you want. What we will not accept is obstructing them or inciting the public to turn against them as they perform their duties. Order will be established and order will be maintained. Honorable members, I really expect your support in protecting our officers, but ensuring that they also have accountability for the work that they do and that they treat the people of Nairobi with dignity. That is an affirmation that we have made. That is an affirmation that we intend to keep.
Benki ya Dunia imeituza serikali ya Machakos kupitia gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti baada ya kuibuka katika nafasi ya tatu katika utekelezaji wa mradi wa kubadilisha maisha ya wakulima wa kiwango kidogo. Gavana Ndeti amesema kuwa hatua alizozichukua zitahakikisha kuwa kaunti hiyo inachukua ama ina chakula ya kutosha.
We have what it takes to make Machakos a food secure county. Na mnajua tukiongea saa hii, I gave seedlings worth over 50 million. Saa hii Machakos tuko na mahindi na hakuna county ingine pande hii iko na mahindi kama Machakos County. I can declare and say as I speak now, Machakos County is food secure.
Tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga, katika eneo la Mwea, mahali ambapo zaidi ya familia 700 kutoka vijiji vitatu vya Mwea kaunti ya Kirinyaga vimeachwa bila makao baada ya mto Tiba kuvunja kingo zake usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa waathiriwa, mafuriko yalisomba majumba na mashamba ya mpunga huku mali ya thamani isiyojulikana ikisombwa na maji.
Na hili jambo mara ya mwisho kutendeka ilikuwa early 1980s, ndio tuliweza kushuhudia maji aina ya hii, na kwa saizi vile tunaongea zaidi ya watu elfu kadhaa hawana mahali pa kulala na hawana chakula.
Kama mnavyoona huko, tumefunga mabiashara zetu, hatuna place ya kwenda, hatuna makitu ya kukula, chakula yote imeharibikia kwa nyumba. Na sasa naweza omba serikali itusaidie iwezavyo kushughulika ndio turudishe kazi zetu.
Waangalifu na tusingoje tu tukae maji pengine itazidi kunyesha, na ikizidi kunyesha pengine maji mengi yanaweza kuja zaidi. So tunauliza watu kwa haraka tuweze kuondoka na tukae katika hasa tupeleke watoto na kina mama huko sehemu ya juu ya Thiba Secondary na Thiba Primary.
Naam, sasa tuelekee katika makala ya wiki alimaarufu The Brain Busters.
Yes, mambo vipi? Leo niko katika mtaa wa Thika nikiuliza maswali tatanishi. Unajua tuko katika msimu wa Pasaka. Tuko katika msimu wa Pasaka. Msimu wa Pasaka ukuwa mwezi wa 5 tarehe ngapi?
Hey, y'all, come look at this.
Tarehe 12 mwezi wa 5.
Unafahamu Biblia?
Haya, hapana. Hapana.
Say what?
Hivi Pasaka ukuwa mwezi wa 5 tarehe ngapi?
Ah, usiniulize hiyo swali.
Ah, mudaru mo ti jẹ gbèsè. Hey!
Na Pasaka ukuwa tarehe ngapi mwezi wa 5?
Jumamosi.
Mwezi wa 5 Jumamosi.
Eh.
Oh my God. Hey God.
Huyu jamaa pia alikuwa anaitwa Yona. Alikuwa ametumwa kwenda Damascus. Nini kilimfanyikia?
Alimezwa na samaki.
Stop it. Get some help.
Aya, alimezwa na samaki lakini ni Damascus kweli?
Wait a minute.
Eh, alimezwa na samaki. Lakini hapo kwa Damascus nashuku.
Hey, holiday.
Alikuwa anaenda wapi?
Kwanza waulize kuna kaimbo naimbaga.
Ehe. Anasemanga aje?
Ako siwezi imba.
Who are you?
Unaweza kutuimbia pia.
Ehe. Yona stomach fishi. Lakini sijui kaa kame nini?
Kame?
Sijui kaa imetaja nini place alikuwa.
Yona alikuwa anaelekea Damascus. Alifanyiwa nini alipokuwa anaelekea Damascus?
It's about to go down.
Unajua Yona ni kati ya moja ya watu Mungu alikuwa anapenda na walikuwa watumishi wa Mungu. Sasa Mungu alimupenda akataka kumutuma kwa watu wake. Ni Mungu alikuwa anataka kutuma kwa watu wake. Yona, yani Mungu alikuwa anataka kutuma Yona kwa watu wake.
What are you saying, Bwana? What are you saying? What is he saying?
Kwa hivyo alikuwa ametumwa Damascus?
Hapana.
Alikuwa ametumwa wapi?
Yona. Yona alikuwa ametumwa ni
Pakistan.
Hapana. Yona labda sikumbuki kwenye alitumwa.
Okay, swali lingine. Swali lingine. Nataka uniandikie hivi kwa Kizungu.
Hey, jamani.
Not kwa Kiswahili. I went to the shop and came back with the kerosene.
It's about to go down.
Nilienda dukani nikarudi na mafuta ya taa.
Say what?
Nilienda dukani nikaja na mafuta taa.
Kwa hivyo kerosene ni mafuta ya?
Mafuta taa.
Okay, nataka sasa uniandikie hii ingine. Sasa nataka utranslate this one to English. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Tawi lisilozaa ndani yangu ulikata na kuliondoa.
Hey, y'all, come look at this.
I am grapes and my father is a farmer. Sasa huko kwingine si.
When I look at
One would think you are mature, but your brain is like that of a fowl.
Yona alikuwa anaelekea Damascus alipomezwa na samaki.
Si alimezwa na samaki, si alikuwa ametumwa na Mungu.
Kwa hivyo alikuwa anaelekea wapi?
Si alikuwa anaenda Jerusalem.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Nataka uniandikie hivi kwa Kizungu. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima, na kila tawi lisilozaa ndani yangu ulikata. Niandikie kwa Kizungu.
It's about to go down.
My father?
My father. It is me a vegetable.
Wait for it.
In the ground in the mzabibu.
Here it comes.
It is my flower.
Almost there.
Cut it down. Father, I am the vegetable has been cut down in the flower.
You like what they call quarantino quarantina. That is double quarantination. Quarantination, which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination.
That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anton Ombio Ogechi. Bye bye.
Asante. Mimi lakini nataka niwamalizie tu na ka hip hop kadogo.
Angalia hapa, nataka uangalie. Haya, sasa unaanza kwa majina yako alafu sasa uangalie hapa ndio tupige hiyo hip hop moja. Umesema ni?
Ni BF, BFS.
Haya, chapa moja hapo.
Okay. This is Vumbio za Chuluki, unakimbiza farasi muzikunangiza hela japo sio kwa kasi. Oh. Changa karata usichange karateka, maisha hitaji kudeka hata ukisha yapata. Naomba unisome mimi ni kichwa cha habari, naja naruka vitume hivyo nahitaji tafsiri.
Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada, lakini natamatisha upeo ama taarifa za runinga ya TAS. Tukutane tena wakati mwingine. Langu jina nafahamika kama Anton Mbuyo Ogechi. Kumbuka kuniweka mahali pema moyoni, lakini kabla sijaondoka, leo ni tarehe 5 jamani, kama umelipwa pia mkumbuke mwenye nyumba. Kwaheri.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock.